Ni kweli kama ulivyosema, kulikuwa kuna taarifa ambazo hazikuwa sahihi sana, ni kwamba pengine inawezekana zilikuja tu kwa maslahi ya watu kutaka kupata chochote, lakini taarifa za awali zilizokuja ni kwamba taarifa tulipewa ni kwamba mchezaji anamaliza mkataba wake mapema sana, lakini baada ya kufanya maandishi na kusaini naye tukakuta kwamba tunaambiwa mkataba wake huko mpaka Novemba, sometime December. Kwa hiyo tukajaribu kufanya mawasiliano na wenzetu tuone namna gani ambayo tutamsaidia kijana. Sasa tumeletewa barua ina siku mbili sasa hivi ya kutupa ada ya kulipa. Sasa kwa ile ada tunajaribu kuiangalia, tunaona kwamba ada ni kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba tuone afadhali pengine asubiri hiyo miezi miwili mitatu amalize, then tufanye taratibu zake za kumhamisha. Sababu tunashangaa hasa mchezaji anapotoka Azam kuja kwetu inakuwa ni kikwazo kuliko mchezaji kutoka Azam kwenda Simba. Simba nafikiri wachezaji si wanne si wangapi. Na wala hawezi kusikia vikwazo kama hivi, lakini kuja Yanga inakuwa ni tatizo. Lakini kama sisi, kama nilivyosema mwanzo, ni kwamba sisi ni kama jungu kuu, yani chochote kama gari la taka, yani inabeba chochote vile. Maana lazima kubali, umeona? Kwa hiyo hiyo ndio uhalisia. Kwa hiyo tumemsainisha kweli na mkataba wake upo, lakini sasa wao wanatuambia kwamba hawezi kumrelease mpaka tulipe so much. Siwezi kusema kiasi gani, lakini hela alizosema ni nyingi kiasi kwamba sisi hatuwezi tukalipa kwa muda uliobaki, ni hawezi kujitosheleza.